Klabu ya Yanga imetangaza saa 8:30 mchana, manake bado kitakuwa kinaumana kama kawaida. Wameweza kumshusha kiungo Kouma nambari 8, fundi kabisa boli kutokea Stade Malien, ambayo nafikiri pia bila shaka hivi sasa kila mmoja anaanza kupata falsafa ya kocha Romain Folz atamchezesha mchezaji gani na katika nafasi gani. Huku Moussa Balla Conte hapa kuna mwamba kabisa kutokea Stade Malien, kiungo bora kabisa, alichukua nafasi ya Khalid Aucho ambaye ni mwamba Kouma, akiweza kusaidizana na huyu mwamba atakayeweza kutambulishwa katika klabu ya Yanga, licha kama kulikuwa na tetesi ambazo watu wengi walikuwa tayari wameshapata majibu na uhakika ni uliopo tu ni kutambulishwa kwa mwamba, lakini tayari Mohamed Doumbia amesha saini mkataba wa miaka 2 kwenye kikosi cha Dar Young African. Kwa hiyo huku kuna Moussa Balla Conte, kuna kiungo Kouma, lakini pia unamalizia na mwamba kabisa Mohamed Doumbia, na wote hawa wana falsafa ya kushambulia, na ukitazama pia kwa baadhi ya skills tofauti tofauti na hata mechi za Mohamed Doumbia ana uwezo mkubwa wa kufunga kama unavyoweza kumwona Pacome Peodoh Zouzoua ni moja kati ya viungo washambuliaji wana uwezo wa kucheza kwa kupitia winga na ana uwezo wa kufunga. Ndio jinsi ambavyo Mohamed Doumbia ana uwezo wa kucheza katika nafasi hizo, ana uwezo wa kupitia katika nafasi ya winga, anaweza kutokea katikati na kushambulia na ana uwezo wa kufunga. Na pia usiweze kumsahau katika uzimaji wa mashambulizi, pia ni moja kati ya viungo ambao wana falsafa ya kimudathiri ya haya, yani mzee wa simu zinaita kutokea Zanzibar the greatest kabisa. Yani ukimwona Mudathiri ya haya jinsi anavyocheza, basi ndio Mohamed Doumbia huyo.